Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus. Funguo saba za hatima yako.
Seven keys of your destiny.
Wiki nzima nimekuwa nikizungumza kwa habari ya kufunguliwa kwa hatima.
The whole of this week I've been talking about unlocking destinies.
Na Mungu anataka nisisitize tu siku ya leo kwa habari ya funguo za muhimu katika kufungua hatima yako.
And God wants me to emphasize today about important keys to unlock your destinies.
Yako mambo matatu ya muhimu nataka uyashike.
There are three important things I want you to take note of.
Jambo la kwanza, wanadamu tunatofautiana hatima,
The first, destinies differ from man to man.
na kwa sababu hiyo hakuna sababu ya kushindana.
And because of that, there is no point to do competition.
Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso.
Then there arose a dispute between some of John's disciples and Jews about purification.
Wakamwendea Yohana wakamwambia,
And they came to John and said to him, Rabbi,
Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani,
he who was with you beyond the Jordan,
yeye uliyemshuhudia, tazama,
to whom you were baptized, testified, behold,
huyo anabatiza na watu wote wanamwendea.
he is baptizing and all are coming to him.
Yohana akajibu akasema,
And John answered and said,
hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
unless it has been given to him from heaven,
Ninyi wenyewe mwashuhudia ya kwamba
you yourself bear me witness that I said, I am not the Christ,
nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Asante.
but I've been sent before him.
Aliye naye bibi harusi
He who has the bride is the bridegroom,
ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimamia na kumsikia,
but the friend of a bridegroom who stands and hears him
aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
rejoices greatly because of the bridegroom's voice.
Basi hii furaha yangu imetimia.
Therefore, this joy of mine is fulfilled.
Yeye hana budi kuzidi,
He must increase, but I must decrease.
bali mimi kupungua. Rudia nyuma yangu, sema yeye hana budi kuzidi
He must increase, but I must decrease.
na mimi kupungua. Kwenye maandiko haya tunaona kitu kinachoitwa mashindano.
In this scripture, we see what you call a dispute.
Hawa watu waliingia kwenye mashindano,
These people got in dispute,
na ni mashindano ya kutofautisha hatima.
and the dispute of differentiating destinies.
Hatari ni kwamba kila mashindano ulionayo kwenye maisha
The danger is, every dispute you have in life,
ni tafsiri ya kutojua hatima ulionayo,
that means you don't know your destiny.
kwa sababu wenye hatima hawawezi kushindana, kwa sababu hawana cha kushindania, kwa sababu kila mtu ana hatima yake.
Because people with destiny, they cannot compete. They have nothing to compete because everyone has their own destiny.
So ukijiona kwenye maisha ni mtu wa kushindana na watu,
So when you find yourself in life, you compete with others.
ni tafsiri ya mtu asiye na hatima.
That means a person without a destiny.
Sasa hawa majamaa wakaanza kumshindanisha Yohana na Yesu mwenyewe.
These people begin to compete Jesus and John
Ni kwa sababu hawajajua hatima ya Yohana,
because they did not know the destiny of John.
lakini hawajajua hatima ya Yesu mwenyewe.
They did not know also the destiny of Jesus himself.
Lakini tunaona pia maneno ya unabii ya Yohana.
So also we see the prophetic word of John.
Yohana ameongea kitu kizito hapa.
John spoke something very powerful.
Anasema hivi, mtu hawezi kupokea neno lolote
He says like this: a man, he cannot receive any word
isipokuwa amepewa Kutoka mbinguni.
unless Is given from above.
Kila hatima ina neno litokalo kwa Mungu.
Every destiny is a word from God.
Kitakachokusaidia we kusimama na kufikia hatima yako ni namna ambavyo umelipokea hilo neno kutoka kwa Mungu.
What will help you to stand in your destiny is the way you receive that word from God.
Sababu ya Mungu kuumba ni nini?
What the purpose of God to create you.
Sababu ya Mungu kusimamisha ni nini?
The purpose of God to establish you.
Saa zingine Mungu atakwambia mambo ambayo ni magumu, ambayo kwenye familia hakuna ambaye amewahi kuambiwa.
Sometimes God will tell you difficult things in the family no one has ever been told.
Lakini atakuletea hilo neno kwako.
But that word will come to you from God.
Wewe usilikatae, kwa sababu limekuja kwa ajili ya hatima yako.
Don't deny it. Because it has come because of your destiny.
Kwa sababu mtu hatafanya neno lolote
Because no one can do anything unless that comes from God.
isipokuwa lile lilotoka kwa Bwana. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote
John said, no one can receive any word unless it's given from above.
isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninamwomba Mungu akuachilie neno kutoka mbinguni
I pray to God to release a word from above.
linalozungumza juu ya ofisi unaofanya kazi, linalozungumza juu ya utumishi unaofanya, kwa sababu hichi ndicho kitakachofungua hatima yako.
It's talking about your office. It's talking about your ministry.
Lakini jambo lingine la mwisho, tunaona Yohana anasema sina budi mimi kupungua na yeye kuongezeka.
But another thing to take note of, you see, John is saying, I must decrease so that he can increase.
Hatuna mashindano ya destiny.
We don't compete in our destinies.
Tunaweza tukawa wote tumeitwa wachungaji,
We can all be called pastors.
wengine wote tunaweza tukawa tumesimamishwa sehemu sehemu.
We can all be established place in places.
We are not allowed to compete.
Haturuhusiwi kushindana
Maana kila mmoja atatoa hesabu kwenye nafasi Mungu aliyompa.
because everyone will give an account.
Yohana ni Yohana na Yesu ni Yesu.
John is John. Jesus is Jesus. People.
Wakiinuliwa kazini kabla yako, hutakuwa na kinyongo nao.
When they are promoted before you, you don't feel bad.
Utajua ya kwamba wao wamepanda na we Mungu ana nafasi aliyoikusudia juu yako.
You know they have gone up and God has a position for you.
Na kwa kadri ambavyo utakuwa namna hiyo ndani ya moyo wako, ndivyo Mungu atakutoa hapo.
And the more you enlighten your heart, God will lift you.
Jambo la pili nataka ujue, kuna watu ambao wanachokihitaji kwenye maisha yao
The second thing I want you to note, there are people, what they need in their life is God only.
ni Mungu tu. Kuna watu wao wanatafuta nitarudije kwenye nafasi yangu,
Some people find how they can go back to their positions.
namna nilivyokuwa na fedha, namna nilivyokuwa kiongozi anayeheshimika, namna nilivyokuwa na upako.
The way I had money, the way I was a respectable leader. Listen, when you think like that,
Wakati unawaza namna hiyo, usifikiri kitakachokutoa hapo ni wanadamu wenzako.
don't think what will take you out is your fellow man.
Wengine mlipoinuliwa ama Mungu alipowafikisha pale alipowafikisha,
Some, when you were lifted up, or when God took you in your position,
mliisahau nafasi ya Mungu.
you forgot, you forsook the position of God.
So ili Mungu awasaidie, anachofanya nini?
For God to help you, what he did, he took you down to zero.
Anakurudisha sifuri. Ama wengine, kama si kusahau nafasi ya Mungu,
Some, if not to ignore the position of God,
mlishindwa kumheshimu Mungu na kumrudishia Mungu utukufu.
you failed to honor God and return glory to him.
Wakati watu wanakusifia, wakati watu wanakuona unafaa, wakati watu wanakuona uko vizuri, ndio wakati wa kukumbuka anayekusababisha uwe jinsi ulivyo ni Mungu, sio akili zako, sio elimu yako na sio ushawishi ulionao.
When people praised you, when people saw you were somebody, when people saw you were good, it
So ni muhimu sana baadaye urudi na kumpa yeye heshima,
not your mind. So it's very important later to come back and return glory to God.
lakini pia ni muhimu sana baadaye urudi si tu kumpa heshima,
Not only to give God glory, it's very important later to come back to God and to give him glory.
ni muhimu sana baadaye urudi na kumpa utukufu. Namba tatu, adui na mawakala wa giza
Third, the enemy in the agents of hell, they have battle
wana vita na kuvizia sana hatima yako zaidi yako wewe mwenyewe.
and also struck against your destiny than yourself.
Kwa tafsiri nyingine, macho ya shetani hayapo kwenye huo mwili ulionao.
In other words, are not upon the body you have.
Macho ya shetani yako kwenye hatima iliyo nyuma yako.
The eyes of Satan is upon the destiny behind carry.
Nini umebeba juu ya taifa?
What do you carry about the nation?
Nini umebeba juu ya nchi?
What you carry about the country?
Nini umebeba juu ya kanisa?
What you carry about the church?
Anasema macho ya adui shetani na mawakala wa kuzimu.
He says, the eyes of the enemy Satan and all the agents of hell.
Anaponiangalia Daniel, aangalii sura yangu, aangalii umri wangu, anaangalia Daniel amebeba nini cha vizazi,
When you look at Daniel, do not look at my face, do not look at my age. He's targeting what Daniel is carrying for generations.
nani amebeba nini kwa taifa.
What he carries for the nation.
Alipokuwa anamwangalia Musa, aliangalia mkombozi juu ya Israeli.
When he's looking at Moses, he looked at the Savior of Israel.
Alipokuwa anamwangalia Yesu, aliangalia amebeba mkombozi wa dunia na ulimwengu.
When he looked at Jesus, he saw he carries a Redemption of the world.
Kwa lazima ukumbuke, shetani hakuangalii uso wako.
So you must remember, Satan does not look at your face.
Vita kubwa alionayo na mawakala wa kuzimu ni wewe ni nani
The great, great war he has and all the ages of hell is, who are you?
na ni nini umebeba juu ya maisha yako
And what do you carry about your life and about other people?
na juu ya watu wengine. Wewe unaweza kuzuia hatima yako mwenyewe.
You can stop your own destiny.
Shetani anaweza kuzuia hatima yako.
Satan also can stop your destiny.
Na moyo wako ukiinuka, atakaye kupinga kwenye hiyo hatima ni Mungu mwenyewe.
And when your heart is raised up, the one who is be against you is God himself.
Funguo 7 za hatima yako.
7 keys to your destiny.
Namba 1, fungua hatima yako
The first key, unlock your destiny
kwa kutunza nafasi ya Mungu katika maisha yako.
by keeping the position of God in your life.
Huu ni ufunguo wa kwanza.
This is the first key.
Yohana sura ya 15:5 anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote.
It says, without me, you can do nothing.
Hakikisha Mungu anadumu wa kuabudiwa.
Make sure God is there to be worshipped.
Ukipata hela muabudu yeye, ukikosa muabudu yeye,
When you have money, worship him. When you don't have money, worship him.
ukiinuliwa muabudu yeye, usipoinuliwa muabudu yeye.
When you are lifted, worship God. If you are not lifted up, worship him.
Hakikisha Mungu anadumu wa kupewa utukufu na heshima.
Make sure God has a responsibility to be given glory and honor.
Kutunza nafasi ya Mungu ni ufunguo wa kwanza wa hatima yako, kwa sababu hiyo hatima ukuomba amekupa yeye, kwa hiyo anayeisimamia ni yeye mwenyewe.
Keeping
Kwa hiyo ukifarakana na Mungu, manake umefarakana na hatima yako.
your destiny.
Mungu adumu wa kuabudiwa,
God should be there to be worshipped.
Mungu adumu wa kupewa utukufu
God should remain to be glorified and to be honored.
na heshima. Haijalishi watu watasema wewe ni nani,
Regardless who people say you are.
haijalishi watakuona wewe ni nani.
Regardless what people see you.
Biashara zimeenda, huduma imeenda, baraka zimeonekana, we mwenyewe unasikia sasa niko vizuri.
Business is flourishing. Ministry is moving. Blessings are seen. You feel now you are good.
Huo ndo wakati wa kurudisha utukufu kwa Mungu,
That is the time to return the glory.
ndo wakati wa kumheshimu Mungu kuliko unaofikiri.
It's the time to honor God than you can imagine.
Sema amen.
Say amen.
Lakini Mungu adumu wa kuhusishwa.
But also has to remain to be involved.
Muhusishe Mungu kwenye kila hatua.
Involve God in every step.
Ni rahisi sana kwenda maili nyingi wakati Mungu ulishamwacha.
Very easy for you to walk many miles while you've left God behind.
Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka,
The Bible says, remember where you fell down
alafu urudi ukatubu, ukaanzie pale.
and go back and repent and restart.
Funguo wa pili,
The second key,
fungua hatima yako kwa maarifa.
unlock your destiny by knowledge.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
So he came to Nazareth, where he had been brought up. And on Sabbath, he went in the synagogue as it was his custom, and he stood up to read,
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
and was handed the book of the prophet Isaiah.
akakifungua, maana yake ni kikubwa,
And when they opened it, let me say big book.
akatafuta mahali palipoandikwa.
He found the place.
Nachotaka ushike hapa, alipopewa chuo cha nabii Isaya
He found the place where it was written. When he was given the book of Isaiah,
hakufungua tu rafli akaanza kusoma.
it not simply open, begin to read.
Maandiko yanasema akatafuta mahali palipoandikwa.
The Bible says,
Kwa nini amefika hapa?
why did he come this point?
Alitafuta mahali palipoandikwa.
He found the place to read.
Na ukiendelea kusoma, alipomaliza kusoma, maandiko anasema akakifunga kile kitabu, alafu akawaambia maneno hayo yametimia hivi leo.
And if you continue reading, when he finished that, the Bible says he closed the book and he told them, this part of the scripture has been fulfilled in your hearing.
Akawagundua ya kwamba wa majamaa hawajaelewa tena, wana question alichokisema.
He discovered these people not understand question.
Akaenda zaidi akasema, si wazi mtaniambia nabii jiponye mwenyewe.
And he continued saying, now shall tell me that the prophet heal yourself.
Ndipo anaanza kutoa scenario zingine.
So he give other scenario.
Anasema palikuwa na wajane wengi
He said there were many widows in Sarepta,
Sarepta, lakini aliyeponywa ni yule mjane mmoja tu.
but the only one was healed.
Akaona hiyo hawajaelewa.
That was not enough.
Wakasema kulikuwa na wenye ukoma wengi wakati wa Elisha, lakini aliyeponywa ni Naamani peke yake.
There are many lepers at the time of Elisha, but the only one healed was Naaman.
Tunachokiona kwa Yesu ni nini?
What you see in Christ is the knowledge he has about the destiny.
Ni maarifa aliyokuwa nayo kwa habari ya hatima aliyoibeba. Unatafuta kujua nini?
What do you find to know?
Kwa sababu maandiko yanasema Yesu akatafuta.
The Bible says Jesus found
Chuo cha nabii Isaya ni kipana.
the book of Prophet Isaiah is big.
At that time angeweza kwenda mahali ambapo Isaya anatabiri, anasema bikira atachukua mimba atazaa mtoto.
He could even go to the place of prophets where he said the virgin shall conceive.
Lakini akagundua hapo sio panapohitajika wakati huo. Kwa sasa ninatakiwa nitafute mahali ambapo panahusiana na hatima na destiny niliyoibeba.
But he discovered that the only place that he need that about his destiny was that place.
Tafuta maarifa yatakayokuvusha kwenye destiny ulionayo.
Find out. Find out knowledge that will make you to prosper in your destiny.
Halo, ufunguo wa tatu.
The third key,
Fungua hatima yako
unlock your destiny
kwa kuwa na imani.
by having faith.
Ukishajua ya kwamba kuna mahali Mungu amekukusudia
When you know that God has a purpose for you,
na kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako vitokee,
and there are things God has planned to appear in your life, remember, all things are possible to him that believes.
kumbuka yote yawezekana kwake aaminie. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana
Jesus told him, all things are possible to him that believes.
kwake aaminie. Mtumishi, hujajua nina destiny kubwa juu ya taifa, sijui nitaibeba namna gani, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya huduma yangu.
The minister don't know. I have a great destiny for the nation. I don't know how to carry this. About my family, about my marriage, about my ministry.
Nisikilize, kuna ufunguo mwingine hapa.
Listen, there is another key here.
Yote yawezekana kwake aaminie.
All things are possible to him that believeth.
Yote yanaweza kutokea kwake aaminie.
All things can happen to him that believeth.
Yote yanawezekana, kwa sababu ni hatima.
All things are possible. Because the destiny,
Maanake itakulazimisha kuona visivyoonekana.
it will force you to see things unseen.
Kuna saa utaangalia uzao wako wakati madaktari wanasema hutakaa uzae tena.
Sometimes you look, you see your children. When doctors say you can't have children, there are times you see your ministry.
Kuna saa utaangalia huduma yako wakati watu wamekugeuka na wamekuacha, wamekutelekeza.
While people have turned round,
Lakini imani itakulazimisha kuona ile hatima ikitokea.
but the faith forces you to see that happen.
Usifike mahali ukasema hivi inawezekana mimi kuwa bilionea kweli? Yaani na mimi katikati ya watu historia yangu ikabadilika.
Don't ask.
Ukiona umefika kwenye masuala hayo, ni tafsiri ya kwanza umepoteza imani. Rudi kwenye imani, yote yawezekana kwake aaminie.
Come back to faith that all things are possible to him that believeth.
Kila mtu anakuona umefika mwisho, na wewe ukiangalia unaona hautoboi, na mazingira yanaonyesha haiwezekani, lakini kwa sababu ya ufunguo wa imani, oh my shita, unatazama unaona inawezekana.
Everyone see you've come to end. When you see you can't make it, environment says impossible. Because the key of faith, you see it's possible.
Ufunguo wa imani naupenda sana, na moja kati ya karama pia Mungu alinipa ni karama ya imani.
The key of key I love so much. Among the gifts God gives to me, the gift of faith.
Na kila unachokiona kwenye maisha yangu kinafanikiwa ni kwa sababu ninajua umuhimu wa ufunguo wa imani. Imani huwa inaona vitu ambavyo haviwezekani.
Everything you see in me, faith key.
Imani huwa inatafuta vitu ambavyo wanadamu wameonyesha ya kwamba this is the end, but your faith can prove that it is possible. 99% ya miujiza Yesu alikuwa anawaambia imani yako imekuponya, sio umekutana na Masia.
In the miracle of Jesus, 99% said, your faith has healed you. Not to have encountered Messiah Jesus.
Kwenye msafara wa Yairo yamkini kulikuwa na wagonjwa wengi, lakini mwanamke mmoja tu aliadhimia akasema, nikishika upindo wa vazi la Yesu nitapona.
In the
Na Yesu anamwangalia anasema, imani yako imekuponya.
caravan to Jairus, there was only one woman who said, to them, Bartholomew, he said, you have faith.
Kina Bartolomayo anawaambia imani yako imekuponya. Kwa nini?
Why?
Ni hatari sana kutokuwa na imani, huwezi kutimiza hatima yako,
Very dangerous not to have faith. You cannot accomplish your destiny.
kwa sababu imani itakusaidia kuona hatima Mungu aliyokuahidi.
Because faith will help you to see destiny God has promised you.
Ni nini hicho Mungu amekuleta duniani kufanya?
What is it God brought you for?
Bado unaamini au umeanza kuahirisha ahirisha?
Do you still believe or you postpone?
Moja kati ya kitu Mungu alinifundisha, nisishushe standard ya hatima.
Among the areas God taught me, I should not take down the standard.
Mungu akiniambia kitu fulani kiwe hivi, naamini jinsi kilivyo.
If God says this, I believe.
Kuna mlango nitaamini, hakuna mlango nitaamini jinsi kilivyo.
Amen. Amen. Amen.
Watu wengine ndio hichi kinachowatesa.
Some, this is what is disturbing you.
Nyinyi kina Yusufu, lakini mmefika kwa Potifa mmerizika.
You are Joseph, but you live under Potiphar and you are satisfied.
Kitu kimoja Mungu aliniambia, there is more.
One thing God told me ni kwamba kuna zaidi.
There is more anointing.
Kuna zaidi upako.
There is more money.
Pesa zaidi.
Haijalishi kwamba nimebarikiwa kiasi gani. What I believe, there is more.
Regardless, kuna zaidi.
Lazima uwe na imani, kwa sababu imani kwenye hatima itakusaidia kuiona hiyo hatima yenyewe.
You must have faith, because faith will help you to see your destiny.
Kama ilikuonyesha miganda ikiinama, ni mpaka miganda iiname.
If you show the wrist bowing until they bow.
Sasa imani, hauwi mwenye imani kwa sababu tu unaamini.
You are not faithful because you have faith.
Unakuwa mwenye imani kwa vile ulivyoviamini vikitokea, na ni kwa sababu ya matokeo ya kuamini kwako.
You become of faith when those things of faith come to pass.
So we believe until it come to pass.
Tunaamini mpaka vinatokea.
Haijalishi nani atakukatisha tamaa, haijalishi nani atakukatisha moyo, amini mpaka itokee.
Amen. Amen. Christ.
Nasema amini mpaka itokee, kwa sababu hatukuoni mwenye imani kwa kukiri maandiko.
Believe until they come to pass. We don't see you are faithful because of prophecy.
Ibrahimu anajulikana alimwamini Mungu.
Abraham believed God when he got Isaac also down.
Alipompata Isaka, watu wakaona babu huyu amepata uzao. Atakayengoja uishie njiani atangoja sana, maana tutaomba, tutaamini mpaka inatokea.
Amen, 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 amen.
Matokeo yatatuthibitisha tuna imani ama hatuna imani.
Thank
Aya.
you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani unaamini kuolewa mpaka siku ya harusi unafunga huo ukurasa, unasema sasa kwenye imani upande huu nimemaliza.
Amen. Amen.
Unahamishia majeshi upande mwingine.
Amen.
Bwana akupe imani katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akuongezee imani katika jina la Yesu.
Amen.
Receive it wherever you are.
Amen.
Kuna kiwango unafika Isaka hawi maombi tena, maana Isaka anaonekana waziwazi.
There is a level. Isaac is not a prayer point because Isaac is seen.
Bwana akupe hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Hey!
Hey!
Jesus.
Yes.
Fika mahali umuone Isaka, ndipo tutakutafsiri Ibrahimu mwenye imani.
Every praise see Isaac. That will interpret Abraham.
Hivi ndio vitu huwa tunajikumbusha tukisikia ukata tamaa, tukisikia kuchoka tunashtuka, tunasema tunawezaje kuchoka?
These are things we remind when we are giving up. When we feel tired, we say, how can we get tired?
Maana Isaka bado hajatokea.
Because Isaac is not yet seen.
Tunaweza tukaomba kama Ibrahimu, tukaomba kama kina Ana bin Fanueli walioomba mpaka matokeo yakatokea.
We can pray as Abraham. We pray as Anna. As Anna, the daughter of Phanuel. Amen.
Yalipomalizika kutokea hayo matokeo, wakasema sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako akaenda, hautaondoka kiasara hasara katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Yes, Lord. Yes, Lord.
Una miaka 35 unawaza kufa,
You are 35 years of age, you think about dying.
hujajua unachowaza ni nini.
You don't know what you are thinking about.
Una miaka 40 unawaza kufa, hujajua unachowaza ni nini.
You are 40 years, you consider dying. You don't know what you are thinking about.
Imani ni mpaka kitoke.
Faith is until it comes to pass.
Press it until it is come to pass. Kuna mtu atasikia kutapika,
There is someone feeling like vomiting
maana kuna kitu umelishwa kwenye ulimwengu wa roho.
because you are fed something. To wake up.
Out!
To wake up.
Out! Chochote wakala wa kuzimu walichokulisha
Whatever the agents of hell fed you, so as to become stagnant.
ili uwe stagnant, vyakula vya kimaagano.
The food of covenant.
Yakobo alibadilisha hatima ya kaka yake kwa dengu tu.
Jacob changed the destiny of a brother through food, through delicious meal.
Kwa dengu tu akaiba hatima katika jina la Yesu.
He stole the destiny. In the name of Jesus, I see people are fed food
Naona watu ambao wamelishwa vyakula vilivyohamisha hatima zao.
which changed their destiny.
Kama ulivyomsikia yule dada ametapika na akafunguliwa, ndivyo kinachotokea saa hii sasa.
And that sister vomited and was delivered. This is happening now.
Chakula chochote kilichoiba hatima yako,
Any food that stole your destiny, toka.
ouch! Chochote alicholishwa,
Whatever was fed, be it in the dream, be it physical, flesh and blood, and it stole their destiny,
iwe kwenye ndoto, iwe kwa mwili wa damu na nyama, lakini kikaiba hatima yake, ninakiapisha kitoke, kiondoke.
I command it to come out now.
Ouch!
Toka.
Ninaona kitu kama uzi kinakatika nyuma ya mguu,
I see like something like a thread is being broken.
na naona kitu kama jiwe lililokaa kwenye kisigino linasagwa tiki tiki.
And it's something like a stone. Like a...
Do you believe?
Unaamini?
Receive.
Pokea.
Nasikia sauti inaniambia waambie hawa watu waamini mambo ambayo yamekuwa hayawezekani kwenye maisha yao.
The voice telling me, tell those people to believe things which are impossible in their life.
Chochote ambacho umekuwa hakiwezekani kwenye maisha yako, kwenye atmosphere hii ya Mungu, amini sasa unapokea.
Whatever is impossible in your life, in this glorious atmosphere, believe now you receive it.
Amini sasa unapokea.
Believe you receive it.
Milango ya Fedha, milango ya baraka, milango ya ndoa.
Gates of money. Gates of blessing. Gates of marriage.
Receive it wherever you are. Kwa neno la kikuhani ninatangaza saa hii.
Therefore, by the prophetic word, I announce now.
Kumbuka nilisema hii ni ibada ya kinabii.
Remember, this is a prophetic service.
Neno la Bwana halitadondoka.
The word of God won't drop.
Chochote kilichoshindikana, ninaigawanya hiyo bahari, naigawanya hiyo bahari, naigawanya hiyo bahari.
Anything impossible. I turn that now. Nageuza bahari. Find the sea.
Bahari ya madeni gawanyika saa hii kwa jina la Yesu.
The sea of death. In the name of Jesus.
Bahari ya magonjwa gawanyika.
The sea of divided.
Yes.
Yes.
Kila eneo lilokuwa gumu Mungu ameligeuza na utakuja hapa na ushuhuda.
Amen.
Maeneo manne yaliyokuwa magumu kwenye maisha yako yamefanywa mwepesi, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa uponyaji.
Halo.
Nimeponywa na allergy. Nilikuwa na allergy ya maji. Nilikuwa nikimaliza kuoga na washwa.
Oh.
Yaani nikimaliza kuoga natenga kama nusu saa ya kujikuna.
Jamani.
Najikuna mpaka ngozi inabadilika inakuwa nyekundu. Toka nikiwa mdogo mpaka nimefikia umri huu.
Jesus.
Mpaka nikasema ni hali yangu, nikawa nimeichukulia tu kawaida. Nilitumia dawa mwisho nikachoka, nikaamua kuacha tu, nikawa naendelea kujikuna hivyo hivyo. Kuna kipindi inapungua.
Allergy ya maji.
Kwa hiyo nikaamua kuacha tu, nikasema basi ndo maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nimeichukulia tu kama hali ya kawaida, nikaendelea na maisha. Na nikisema nisioge kwa sababu nikwepe hiyo allergy, nikija kuoga ina double, inaongezeka. Kwa hiyo ilikuwa
Sasa na unaachaje kuoga na wewe ni binti?
mimi nilianza tu kuja hapa kanisani.
Ehe.
Sikuwahi hata kuja hapa mbele kuombewa kwa ajili ya allergy, kwa sababu mimi nilikuwa nimechukulia tu ni poa tu.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nakuja tu kanisani, hata nilikuwa siombei kuhusu allergy. Nimeshangaa tu nimepona, hata sijui nimeponaje.
Hujui hata lini umepona. Si umshangilia Yesu. Hallelujah.
Mungu ameniponya.
Sawa.
Ameniponya na uvimbe. Baba, nilikuja kushuhudia hapa, uliniombea kwa habari ya uvimbe na ulitoa unabii kwangu ukasema ya kale yote yameisha, sasa yatakuwa mapya.
Sawa.
Nilikuwa na uvimbe mkubwa, ila nikaendelea na maombi, uvimbe ukapungua ukafika sentimita 2.
Sawa.
Alhamisi nimeenda hospitali, ilikuwa tarehe ya kurudi hospitali.
Sawa.
Dokta ameshangaa, amenipima zaidi ya mara 2. Na zile karatasi za majibu ya kwenye ultrasound amezichana.
Sawa.
Nikakumbuka wiki 2 zilizopita kwenye mentorship uliniombea ukasema naona huyu binti dokumenti zake za uvimbe zikiwa zinachanwa. Na kweli dokta amenipima, ameona hamna kitu, amechana, akasema nimechana hizi karatasi ila nakupa rufaa uende Muhimbili kwa maana naona tumboni hakuna kitu tena.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Kwa jina naitwa Ruth Kawiche, niko hapa mbele za madhabahu kushukuru Baba kwa ulezi, malezi na kila kitu, the teachings and everything. Kweli nimekuwa nikimuona Mungu. Nimekuja hapa mbele za madhabahu Baba kushuhudia. Uliniambia kwamba Mungu atanitumia mimi kurejesha vitu ambavyo vilikuwa vimepotea kwenye familia yetu.
Sawa.
Nakumbuka, sijui kama utaniruhusu niseme tu kwamba yani mi wazazi wangu tulikuwa ni watu tunaimba, familia nzima wanaimba, wanamtukuza Mungu kwenye madhabahu, lakini shetani akaja akatupiga. Mama akaenda Nairobi, baba akaja Tanzania. Na ilisababisha vitu vingi kwa watoto wote kusambaratika, kuingia kwa drugs and everything. Ilitu affect sana. Na mimi nikawa ndio nimetengwa kwenye familia. Na ikanitesa kwa muda mrefu na ikanisababishia mimi kuingia kwa maisha ambayo hayakumpendeza Mungu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu tangu nilipoongea na baba na tangu kuokoka, Mungu amenipa kibali, nimeweza kuongea na wazazi wangu. Baba alinipigia juzi ananiambia, maana nilianza kuongea na baba juu ya wokovu, akakubali akaenda, yuko Kenya, akakubali kwenda akaokoka. My mom pia nikaongea naye, naye akanisikiliza akaenda akaokoka, na nikaweza kuongea nao pia kwa habari ya kurudiana na kurejesha kama vile baba alikuwa amesema. Na kweli Mungu amenipa kibali, wazazi wangu wamerudiana. Mimi kwetu tuko wasichana wanne, mimi ndio mdogo, alafu kuna mdogo wangu wa kiume ambaye yuko Nairobi. Ilikuwa ni mbaya kwa sababu ilitu affect. Ndio niliingia kwa drugs na nilikuwa ndio nilienda Kenyatta University, but my life was not the way it was supposed to be. Wadada zangu nao wameenda wengine Dubai wapi, ndio wana maisha lakini ni maisha tu ovyo, lakini nao wakaharibika. Yani ilikuwa ni mbaya.
Hebu inua mikono yako, sema naombea kizazi changu katika jina la Yesu. Safari yangu ya imani haitakuwa ya bure. Mimi na watoto wangu tutamtumikia Bwana, hatutaishia njiani, kwa jina la Yesu aliye hai.
Na pia namshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali. Sasa hivi siko kama nyuma, ninapata nguvu ya kushuhudia. Nipande bajaji nashuhudia, nipande niende kazini nashuhudia. Yes.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Asante sana. Geuka hapa. Mungu akutunze, Mungu akutengeneze, Mungu akufikishe kwenye hatima njema.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.